Tumepata amri kuhama, tumekubali.
Ndio.
Pesa za kujikidhi kuanza kuhama bado hatujapata, na vile vile tunakokwenda bado miundombinu bado.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Eneo sasa linajengwa hospitali kama hii, Ni vizuri na mazingira yake yawe bora zaidi.
Kweli. Ndio, sasa.
Na kwa kweli lazima turidhike kwamba kwa shughuli zinazofanyika hapa za gereji na vitu vingine, hapa pashakuwa mjini sasa.
Ndio. Sawa sawa.
Ni vizuri tuzipeleke pembeni kidogo ili hapa tufanye mambo ya kimji.
Kweli. Sawa sawa, tunakubali.
Sasa tayari tathmini imeshafanyika.
Ndio.
Tayari mimi nimeshaidhinisha mlipwe nyinyi fedha zenu.
Ndio.
Na mtalipwa fedha zenu kwa sababu nimeambiwa zipo. Ilikuwa wiki iliyopita, wiki hii Jumatatu nilikutana na watu wa Wizara ya Fedha wakaniambia tayari pesa zinaandaliwa kwa ajili ya kulipwa nyinyi.
Sawa sawa. Ndio.
Kilichobaki ilikuwa ni wapi mnakwenda.
Ndio.
Nimeambiwa hapa na DC kwamba mnatakiwa mwende Karakana, Karakana.
Karakana,
Lakini kule kuna changamoto fulani.
Ndio, sawa sawa.
Sasa nimeshawaagiza wahakikishe wanamaliza hiyo changamoto.
Ndio.
Lengo letu si kukuondoeni. Lengo letu na nyinyi muweze kujikidhi kimaisha.
Ndio,
Tukupeni fidia ya kuondoka hapa.
Ndio.
Lakini tukupeni na eneo la kwenda kufanya biashara zenu. Kwa hiyo chukueni kauli yangu, ondoeni wasiwasi.
Sawa sawa.
Mtapewa eneo la kufanya biashara zenu na mtapewa fidia ili muanze kazi zenu.
Asante, nashukuru. Asante mzee.
Kuna zaidi?
Hamna. Na jengine, habari ya kujenga majengo.
Naam.
Sababu tunahamia kule, unaweza kufungua mashine uhifadhi hivi hivi, itabidi pa kuhifadhia. Ndio changamoto imekuwa.
Sasa sisi tu, ile fidia.
Fidia kweli ni utatulipa, lakini ni sisi kupata ruhusa.
Ruhusa ndio hiyo, nishaagiza hapa, mtatafutiwa eneo muweze kupewa, mjenge kama mlivyojenga hapa, mfanye shughuli zenu.
Wallah, asante mheshimiwa.
Haya Sasa nataka mnisaidie kitu kimoja.
Asante, nashukuru.
Nyie mmekuja wachache hapa, mko wengi.
Ndio.
Kwa taarifa niloiona kuna viwanja kadhaa ambavyo tunataka watu wahame.
Ndio.
Nadhani kama 5 au 6 hivi.
Ndio.
Mkae na wenzenu muambie kwamba tayari fedha zao zinatayarishwa, watazipata kama si mwanzoni mwa wiki ijayo watapata fedha zao. Lakini baada ya hapo watusaidie basi, Waondoke bila matatizo ili eneo hili liwe zuri, liendane na hadhi ya hospitali hii.
Ndio. Asante, nashukuru.
Asante bwana.
Asante mzee.
Dr. Mwinyi oye!